Hiki ni chumba cha kukaushia mkaa. Baada ya kutengeneza pale, huku tunakaushia mkaa.
Niko mkoani Kigoma, kaskazini magharibi mwa Tanzania, barani Afrika, na nimetembelea kiwanda cha kutengeneza mkaa mbadala.
Majina naitwa Ayubu Juma Shabani Yege, mwenyekiti wa kikundi cha Tubadilike Mvugwe. Kikundi hiki kiko kijiji cha Mvugwe, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Kinajishughulisha na utengenezaji wa mkaa mbadala. Mbadala maana yake ni mkaa unaotengenezwa kwa matirio za upatikanaji urahisi tu wa maranda pamoja na pumba za mpunga.
Je, kwa nini wanatumia mkaa mbadala
Tunataka tutumie mkaa mbadala kwa sababu ya utunzaji wa mazingira, ili tuweze kutunza mazingira.
na wapi walipata elimu hii?
Elimu hii tumeipata kwa kuwezeshwa na shirika moja la DRC, walitupa elimu ya namna hii na tukaanza kutengeneza mkaa huu.
DRC ni Danish Refugees Council au shirika la Denmark la kuhudumia wakimbizi ambalo pamoja na kuwapatia mafunzo waliwapatia pia mashine ya kutengenezea mkaa huo. Na je, ni nini wanatumia kutengenezea mkaa mbadala?
Tunaweza tukatumia maranda ya mpunga na maranda ya mbao pamoja na hizi pumba za mpunga, lakini pia tunatumia na magunzi ya mahindi pamoja na mabua ya mahindi yanatumika. Lakini pia kama kungekuwa na hizi mise za ngazi kama zingekuwepo karibu nazo zinatumika pia. Vipande vidogo vidogo vinavyobaki kwenye michikichi navyo pia ukichoma inakuwa ni material pia ya kutengeneza mkaa. Lakini pia tukikosa unga kabisa wakati wa kiangazi, tunaweza tukatumia hata maganda ya mihogo yale yanayomenywa yale. Yale maganda ya mihogo yanayomenywa yakikauka, tukisaga tunapata kama ule ule unga wa kuchanganyia kwa ajili ya kugandishia kupata nani mkaa.
Gharama yake ni kiasi gani?
Tulikuwa bado tunauza kwa ndoo ya lita 10, tunauza sawa na wanavyouza watu wanauza mikaa ya kawaida shilingi 1000 moja mpaka 1500.
Shilingi 1500 ni takriban dola 1.5. Na sasa kabla ya mafunzo hali ilikuwa vipi?
Kabla tujapata mafunzo tulikuwa hatuna elimu yoyote ya utumiaji wa mkaa mbadala. Baada ya kupata mafunzo tumepata elimu ya kutumia mkaa mbadala, lakini pia elimu ya ujengaji wa majiko ya kutumia mkaa mbadala.
Je, kuna faida katika mkaa mbadala?
Faida yake, huu hautumiki sana wakati unapikia. Wakati wa kupikia unatumika kidogo mno. Haupotezi, sema unakuwa na majivu kwa baadaye, lakini haupotei sana katika kupikia.
Pamoja na kuoka kwa muda mrefu, mkaa huu pia una faida zaidi.
Tukiuza mkaa mbadala huo tunapata namna ya kuwasomesha watoto, tunapata namna ya kuwanunulia uniform, lakini pia na matumizi tu ya nyumbani ya kawaida.